Dunia inapoendelea kuadhimisha siku 16 dhidi ya dhulma za kijinsia zilizoanza jana Jumatatu, mashirika ya kiraia katika eneo la Pwani yamezitaka idara husika kusambaza takwimu za visa hivyo katika ngazi za maeneo bunge ili kuwezesha hatua kuchukuliwa katika maeneo yanayohitajika.
One issue that we have locally as civil society organizations ni question of data.
Mwenyekiti wa mashirika ya kiraia ya haki za kibinadamu katika eneo la Pwani, Zedekiah Adika, amekiri kuwapo kwa changamoto ya kupata takwimu kuhusiana na dhulma katika ngazi ya mtaa. Ametoa wito kwa kamishna wa kaunti ya Mombasa kusaidia katika kusambaza data hizo kwa wanaharakati ili waweze kuchukua hatua zinazohitajika.
The reason we are saying that it is proper to cascade this data ni kwa sababu sisi pia tutajua ni wapi ambao tuweke energy yetu. Ikisemekana ni Kilifi, Mvita ama Changamwe, sasa tutaangalia vile interventions zetu zitasaidia sana katika haya maeneo.
Kwa mfano, katika kaunti ya Mombasa kumeshuhudia jumla ya visa 965 vya dhulma za kijinsia katika mwaka 2024 pekee, 230 vikiwa ni visa vya unajisi wa watoto, visa 34 vikiwa ni vya ubakaji.
We must call out cases of gender-based violence and all cases that relate to violences, including the ones that happened at Kware. There is no way hundreds and hundreds of people can just lose their lives and there is nobody who is properly held to account.
Ametoa wito kwa idara ya mahakama kuzingatia jukumu la mahakama ya Shanzu ili iendelee kusikiliza kesi za kijinsia pekee, kwani hiyo ndiyo iliyokuwa sababu halisi ya kuanzishwa kwa mahakama hiyo.
Unapata kwamba kwa sababu ya uchochole kijana wa kike anaenda kufanya mambo ambayo hayastahiki na si kupenda kwake. Wakati mwingine ni kwamba ni changamoto za kifamilia ama changamoto za kifedha, na ndio maana unapata wengi wao wanaenda wakinyanyaswa bila wao kujua haki zao. Ndio na sisi kama mawakili tunakuwa na mafunzo ya kisheria ya haki zao wakati mtu amenyanyaswa. Kupitia shirika la Law Society of Kenya tumekuwa tukiwashirikiana kama mawakili wa Pwani, na mwezi uliopita tumekuwa na vikao hapa Makadara Ground na sehemu zingine hapa Pwani na kule Likoni vile vile, ili kuhamasisha kina mama ama vijana haki zao wakati wanapokuwa wananyanyaswa.
Wasanii katika kaunti ya Mombasa nao wameanza kampeni ya kuelimisha jamii kuhusu visa vya dhulma kutumia hadithi simulizi, wakisema ni mojawapo ya njia za kusaidia kufichua hali halisi na kuonesha madhara yake kwa jamii.
Kwa hivyo hadithi simulizi ni kitu cha kiasili, ni kitu ambapo kweli kinaweza kupokelewa na watu wengi na kinaweza fanyika kila mahali pale popote. Ndio bora tukasema mbona tusianze storytelling by the fireside, watu wakapiga gumzo, na ni gumzo ambapo iko na mafunzo, gumzo ambazo tunaleta watu wahusika wa kuweza kuzungumza, stakeholders, facilitators waweza kuzungumza. Kwa hivyo ni gumzo kweli ambapo imejaa na nguvu zaidi, si gumzo tu ama hadithi tu.
But for this, we wanted people to live here with that message in their minds. Unajua, when you're using art, we were using activism for advocacy. And when you're using art, kidogo ukiona something that is visual, ikiactiwa, the message is being acted, unaweza ipata vizuri more than mtu akiiongea.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu nao wameitaka serikali kufanya kazi kwa ukaribu na mashirika ya kijamii katika kushughulikia kero la mauaji ya wanawake ambayo yameongezeka nchini, huku waathiriwa wakitakiwa kupiga ripoti na kufuatilia haki.
Kwa hivyo sisi tungependa kusikia mipango zao kufikia hizi kaunti ni zipi. Kwa hivyo mojawapo pia wafanye kazi na mashirika katika hizi counties, mashirika ya kijamii, activists ambao wako hapa kwa ground, ambao pia wanajua hizi kesi, kwa sababu wengi hao viongozi wengi hata huwa haishi katika hizo counties.
Violence against women and girls is not a women issue, it is a global issue that affects family and community, and we say enough is enough. We must protect our women. We are saying enough is enough.
Paul Munio, Pulse Media.